Irene Uwoya, mama yake mzazi, pamoja na mtoto wake Krish wamefanikiwa kwenda kulitembelea kaburi la aliyekuwa mume wake Hamadi Ndikumana ambalo lipo huko nchini Rwanda ambapo alizikwa, na mazishi yalifanyika siku ya Jumatano, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwa amefariki siku ya Jumanne kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ni ugonjwa wa moyo. Katika picha hizi ambazo tumezipata kutoka huko nchini Rwanda, anaonekana Irene Uwoya akiwa na mama yake pamoja na watu wengine wakiwa karibu katika kaburi hilo, wakishika udongo, wakiswali. Na mama yake Irene, kama ilivyokuwa tu hapa Dar es Salaam, anaonekana kuwa na majonzi zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, na hii ni kutokana na kwamba yeye mwenyewe mama yake Irene alisema kwamba alikuwa karibu sana na mkwe wake ambaye alikuwa anamchukulia kama mkwe bora zaidi na ambaye alikuwa anampenda sana na kwamba alikuwa kipenzi cha wote. Yeye mwenyewe Irene pia tumeona jinsi ambavyo alikuwa akilia siku chache baada ya msiba, lakini pia alipokwenda kule nchini Rwanda ilibidi afunike uso wake kwa nguo maalum. Kwa hiyo katika hizi picha anaonekana Irene pamoja na ndugu wengine wakiwa pamoja katika kaburi hili ambalo linaonekana ni kaburi tu la kawaida ambalo halijajengewa simenti kama makaburi mengine, ni udongo tu umefunikwa, alafu zikawa zimepandwa pale juu, zungushwa pale juu zile kitu kama katani juu ya kaburi, lakini sio kaburi ambalo limejengwa. Labda hiki ni kitu ambacho kitakuja kifanyike hapo baadaye. Hizo ndio picha ambazo naziona hapo, na Irene pamoja na familia yake hii waliwasili juzi nchini Rwanda kwenda kuhani katika msiba huo. Bado haijajulikana lini atarejea Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa taarifa kutoka Rwanda ndizo hizo. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.